Huyu mchawi ana nguvu gani? Tuone mchawi kama mmoja asimame hapo tujaribishane. Tujaribishane, akae pinduka hapa ndio utakayejua hapa nani mwenye nguvu. Mimi natumia neno, wewe tumia tunguli zako hapa sasa hivi hapa. Wachawi wana vitisho nyie. Ala kapita kama upepo pia pia. Unakuta umenyoka, unakimbia sasa, oh hapa ndugu yangu. Maisha bado nawapenda. Wana vitisho lakini hawana uwezo. Mwenye uwezo ni Yesu peke yake. Yesu aliyezaliwa Krismasi hii ndiyo mwenye nguvu na mwenye uweza. Hakuna nguvu nyingine inayodiriki kusadiki kuweza kuishinda nguvu ya Yesu. Hivyo ukiona Yesu jiamini, tembea kifua mbele. Mtoto wa watu, mimi natembea kifua mbele tu. Hata nikikosa sasa, Mungu leo nimekosea, naomba tembea na mimi, usiniache. Wako watesi huko wasio wakanisumbua. Kwa usipomshirikisha Mungu kwa mambo yako utapata shida. Lakini Yesu ndiyo kila kitu. Nimeisimulia hapa. Kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya ibada, naenda kufanya ibada ushirika moja mkubwa Mbozi kule. Katika ulimwengu wa roho siku nimeona, lakini wakati naingia kwenye ibada, mtu wa kwanza shanga alikimbilia, anisalimia mkononi. Nia yake nini? Anataka kufyonza nguvu. Na mimi Mungu akasema, huu mkono usikwepeshe, mpe. Nikampa mkono pa, nikaona yeye kwake anaanza kuuvuta, anaanganiza utoe, na mimi nikashikilia. Umeamkaje mpendo wangu? Ubarikiwe sana. Ndiyo, nashukuru sana. Tayari nikawa nimeshamuumiza. Hadui umkimbii, yeye ndiye akimbie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya Yesu ni kubwa kuliko nguvu ya kibinadamu. Hiyo zinapita tu. Hata mtu angekuwa na majini 10, mapepo mangapi, bado hana uwezo. Nimeisimulia siku moja nikiwa Magomeni nafanya biashara, kuna mmoja shehe mmoja alikuwa na nguvu ya ajabu, mtu wa huko Mtwara. Lakini kutana na kijana nimesimama, sina shida. Hata kama nilikuwa simwabudu Yesu hasa, lakini nilikuwa naye ndani, nilikuwa najiamini kwamba Yesu bado uko upande wangu. Akanitishia, wewe umekunywa maji ya Ruvu? Nikasema nimekunywa maji ya bahari. Ya Ruvu hayo tu masafi kabisa. Nimekunywa bahari ya chumvi chumvi haya. Hayaeleweki, uchafu ndio unaingia baharini mle mle, si afanyeje? Nimekunywa haya. Hawajifaje, tutaona. Watu wakasema, wewe bwana kaombe msamaha, yule bwana sio salama sana. Yeye ndo anaombea kwenda kuombea watu kwa maduka yao, akitaka jini moja mawili, nikasema hayo ya kwake. Ama jini mawili matatu yao ni ya kwake, mimi sina jini, na jini moja tu Yesu Kristo ana nguvu ya ajabu. Nikasema siombi msamaha na siogopi, na hapa sina cha kupoteza. Tena jamani, maisha mengine. Tena nikawa nimejisacrifice kipindi hicho kwamba jamani, nikifa nina hela ya jeneza hii hapa. Sitaki mbebe msafishe kwenda Mbeya, hela ya kuchimbia kaburi hii hapa. Yaani nimejiandaa. Wewe unaogopa kifo ndio kinakunyemelea. Lakini ukifanya rafiki kinakukimbia. Basi akaondoka zake. Nisimulia hapa. Hii ninapenda kusimulia sana sababu ni maajabu ya Mungu ambayo alinifanyia. Nimelala mida ya saa 2 sijasema kusinzia, ameshabisha hodi mzee wa watu. Macho yamebadilika ya blue kama ya paka. Nikasema leo ni nani? Mbona mapema hivi? Watu nje wana shughuli zao, mimi niko ndani natia huruma huko ndani. Na mimi kitandani niinuke, siinuki. Kumbe wao mnapiga gazi nyewe wachawi. Wao mnatupiga nusu kaputi kwanza. Hamna kutikisika, hiyo operation iko leo. Niliona siku hiyo. Niinuke wapi? Niinuke, nikasema oh Jesus, nisaidie. Mzee amekuja amekasirika hivi. Mwili wote ni chatu, ila kichwa tu cha mzee. Amekasirika anataka kunimeza. Sio angenimeza siku ningekufa, kwa sielewi. Au ningeumwa. Hata kunimeza na mimi naange kuinuka pale na shida pale, nikasema Yesu nisaidie. Nilipaa kama malaika nikashatu niko juu. Nina upanga, sio nimeutoa wapi? Tukaanza shughuli pale. Vita vita na wewe na mlamba na ngoja lazimia nainuka tena ni naye. Nikasema leo sikuachi leo. Ndio ujue kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu ya kibinadamu. Haleluya. Haleluya. Nataka kukuambia ukiwa na Yesu usitishike. Hata kama amekubipu kidogo, amekutuni kidogo, bado mng'ang'anie Yesu. Hizo nguvu ni za muda, za vitisho, ni za muda. Ni za muda.
Pambana pale, tukapambana, tukapambana, hata kunimeza anainuka hivyo hivyo. Hapo anapoangukia ni mlangoni, na mimi nataka nikimbilie niende nje, nashindwa kukimbia. Natokaje namruka chatu mkuu namna hii? Inawezekana sijamuua. Baadaye akachukua kama dakika za naona hajainuka ndio likafyatuka kutoka nje. Natoka nje, jeshi linatoka, nywele zimesimama, watu wanaenda shughuli zao. Nikasema ajabu, nilikuwa nimelala. Nilikuwa live. Kumbe nilikuwa live bwana. Na ile shughuli ilikuja kunipa kwamba nilikuwa live siku moja sana, kuja kudai fedha zake, tukakutana kwenye kona, anatokea mimi nikatokea, akakimbia mzee wa watu. Nikasema mzee utavunjika, umechoka baba. Unakimbia nini? Baada ya hapo na mimi nikawa lango kwa wale walikuwa wanadaiwa, hawakudaiwa, tukaishi bure nyumba ya watu. Magomeni kota zile, walikuwa wanafahamu kota, walifika Dar es Salaam, kota zile. Tulikaa bure, hamna kulipa. Kwa nikwambie nguvu ya Yesu ina nguvu kuliko nguvu ya yote ya kibinadamu. Hakuna jini, hakuna pepo, hakuna manyafu sio aina gani alizikwa kaufuka, hakuna.